Wewe kuna watu umewapa madaraka wakusaidie kazi, lakini baada ya kukusaidia kazi tena matokeo yake wanaleta vitu ambavyo vitakiwi. Kuna afisa usalama humu, kuna watu umewaleta wanakesa hujumu uchumi, anawapa simu, matokeo yake sisi simu zinavyokamatwa humu tunanyang'anywa karanga zetu, tunamwagiwa sukari, tunanyang'anywa vitu vya afisa usalama yupo mpaka leo hajahamishwa mpaka na simu haja kukabidhi ondoke nazo. Kuna watu wako na mihuri mpaka ya Ikulu, mpaka leo afisa usalama alipewa ile mihuri akaifisha, anaitwa Mwazifiga, yuko hapa na si Mwazifiga yuko hapa, akupe na mihuri na zile simu zote akukabidhi, na wale watu wakwambie
Anaitwa nani? Mwasifika yuko wapi? Muite hapa. Mwache azungumze. Mimi nakushukuru hapa mheshimiwa. Simama hapa hapa rafiki yangu. Hebu rudia tena.
ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, ni kwamba huyu
Sogea huku pembeni wewe ofisa usalama. Wewe sogea hivi pembeni. Na wewe sogea hivi. Hawa hawawezi wakanizuru, walinipigia kura wengine hapa mimi. Haya, zungumza rafiki yangu.
ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, mimi naitwa Kalikenya Thomas Nyamboge, mfungwa wa miaka 30.
Taja jina lako kwanza.
Huyu ndiye afisa usalama aliyoletwa na makao hapa akusaidie kazi. Huyu ana makundi ya wafungwa humu, wajuaji, wanaleta simu. Wanapasuka na zile simu, huyu anachukua zile simu anawatetea. Alafu matokeo yake sisi nakuja sachi, tunamwagia karanga zetu, tunamwagia sukari zetu, akataka ikaja sachi, akatunyang'anya mpaka sabuni, akaenda kutunza mpaka leo. Na mihuri ilikamatwa ya Ikulu. Hebu angalia Magufuli, mtu ana mihuri ya Ikulu, wao ukae na nini? Kama afisa usalama anawatetea na zile mihuri akupe, na zile simu zote zilizokamatwa ukabidhi. Alikuja naibu waziri hapa wakamdanganya kwamba mheshimiwa waziri, naibu waziri, lile gereza ni amani. Kumbe humu watu wa shida. Sasa ile mihuri ya kukabidhi na zile simu akukabidhi, akwambia kasukulia watu watu gani? Na huyu anasababisha mauaji akatokea humu, visu vimeletwa, huyu anaambia kuna visu, huyu anasinzia kwenye benchi pale, amekaa tu, hana taarifa. Sasa akupe zile simu na ile mihuri ya Ikulu uondoke nayo. Utajua mtu anataka kufanya nini kama rais wa nchi hii.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Kalikenya Thomas Nyamboge.
Umeshatumikia miaka mingapi?
Mimi bado baba hii namba ni ndefu, nasubiri majaji wasome watatu. Mimi niendelezwa na Jaji Demero kwa sababu nimedai haki yangu. Mkuu wa gereza anaitwa Mbaga akataka nipige simu kwa Jaji Demero, Demero kaniendeleza. Mheshimiwa Magufuli, nafika kwa jaji. Jaji ananiuliza wewe hujauawa? Nikajiuliza sasa nimekuja kuuawa, nimekuja kwa jaji. Aliniendeleza kwa hilo mheshimiwa. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Lakini Mheshimiwa Magufuli, afisa salama huyu ondoka naye mzee. Na kwa utusaidie kwa hilo ili amani iwepo humu. Ondoka na huyu mzee usimuache.
Haya,
Ukimwacha atajinzuru.
wala hakuna wa kukuzuru.
Wana mbinu nyingi wa mzee Magufuli.
Haya, nimekusikia.
Wana mbinu kama moja zisikuwa nikwambie. Wana mbinu.
Mbinu zao zipi?
Ngoja nikwambie, haruyo wanafanyaje? Wakiondoa ni mjuaji, wanampanga dokta. Sasa kwa sababu tilipu hii General Commissioner ametuletea dokta msomi. Dokta ndiye amefika hapa, vifu vimepungua. Wakuchoma sindano anakuwa na hao sio mmekosa kuwa watu. Kuna mimi nilikuwa nimepanga nikitoka nikujie nikwambie mambo duniani, lakini kwa wewe kwa mwenzangu akakutanisha, nikitoka nitakuletea mambo yote ya jela yote. Lakini huyu simwache.
Haya.
Ukimwacha Magufuli, kwa Mwenyezi Mungu utaandika maelezo ya mauaji. Mheshimiwa, naomba unisaidie wewe Magufuli.
Haya, nimekusikia. Kaa. Mtu mwingine? Kaa tu wewe. Hamna kiongozi wenu. Unajua? Nisikilizeni basi, nisikilizeni. Nataka mtu nisikilizeni. Nataka mtu azungumze. Jamani, mimi naondoka sasa. Naona ninyi hamtaki kunisikiliza. Nimewapa nafasi, nimekuja hapa, halafu mnanipigia kelele kama darasani. Naondoka kusudi mbaki peke yenu. Sasa ndio maana nauliza, kaeni kimya. Ila kumbe nina kazi. Nataka mzungumze, mueleze shida zenu za ujumla, si kila mmoja na shida yake. Kila mmoja na shida yake hapa, hata mimi na shida zangu. Nataka za jumla ambazo mnafikiri mimi kama rais naweza nikazishughulikia. Nataka maabusu mmoja azungumze.
Kiongozi wao.
Haya. Haya, mpe huyo, njoo zungumza hapa. Haya, zungumza baba.
Mheshimiwa, kwa jina mimi naitwa Hashim Hassan Kijuu. Nilikuwa diwani wa kata ya Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya ujumla.
Hapa huwa hakuna wanyampara na hakuna maaskari.
Watulie.
Mmeshindwa kuwanyamazisha hawa.
Watulie tuseme. Watulie tuseme amekuja mheshimiwa.
Yaani maaskari magereza mmeshindwa kuwanyamazisha hawa.
Nashukuru sana.
Zungumza Kijuu.
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Hashim Hassan Kijuu, diwani mstaafu wa kata Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya jumla, mnisikilize kwa umakini. Amekuja mheshimiwa hapa. Nilikuwa nikiomba dua tangia mwanzo kabla hajawa rais, wallahi billahi. Leo amekuwa rais na amefika magereza. Niliwaambia atafika. Jumla ni hivi, mheshimiwa, watu ni kubambikwa viesi. Nataka nitoe mfano wa kijana mmoja anaitwa Kurwa, yuko hapa. Ana kundi la watu karibu 4 5 nadhani kitu kama hiki. Alibambikwa kesi, yeye ni mfanyabiashara wa mafuta ya diesel. Analimbikiza kwenye malori lita kidogo 5 5 5 5. Anapata, anauza kwa watu wa Mwaroni, anakwenda kisiwani kwenda kwa ajili ya uvuvi. Lakini siku moja yule bwana mdogo nani bajaji yake ambayo ilikuwa imebeba mafuta lita 120 kwa maelezo yake na nukuu, alipofika pale njia panda ya kwenda halmashauri jiji la Mwanza na kwenda Mwaroni, ile bajaji iliharibika pale. Alipigiwa simu na yule mwenye bajaji kwamba bajaji imeharibika, tafuta usafiri mwingine. Akasema ngoje nimpigie simu yule mteja alete toroli, maana ni mzigo mdogo tu wa kubeba na toroli. Kila toroli kila dumu nitalipa 1000 moja. Akapigiwa simu yule bwana anakuja na toroli lake aje afaulishe mafuta, anapita OCCID moja wa Nyamagana, anaona yale ni mafuta, anapigia maaskari waje wachukue yale mafuta. Mafuta yale yalibebwa mpaka kituoni, na yeye mwenyewe akawa anataka 1,000,000. Mafuta yenyewe hayafiki hata 400,000. Akamwambia mimi 1,000,000 sina na 200,000. Haya mafuta mheshimiwa, faida yake ni 300,000. Chukua wewe 200,000, mimi nibaki na 100,000. Alikataa. Mafuta yale yalitaifishwa na huyu akapewa kesi ya mada, kesi ya mauaji, kitu ambacho hajawahi kufanya. Na pale mtaani kwake mwenyekiti anajua hili, anashindwa kufuatilia, alishindwa, ataingia mlango upi? Mheshimiwa, polisi umewapa nafasi kubwa mno. Hawana ubinadamu baadhi yao. Wangekuwa kama mheshimiwa Sirro tuliofanya naye kazi Mwanza, mimi nikiwa diwani, alikuwa anasema hivi, nendeni kwenye mitaa madiwani, kwenye mikutano tuiteni na mweka ajenda ya ulinzi na usalama, mimi ni shiriki. Tuliteketeza mambo mengi sana, lakini hawa sasa sio.
Huyo Kurwa yuko hapa.
Huyo Kurwa yuko hapa. Nimalizie na kwangu mheshimiwa. Mimi Hashim Hassan Kijuu nimeuza shamba langu lilioko hapa Kisesa. Matokeo yake nimepewa kesi ya utakatishaji na mheshimiwa Sangali askari ananiambia utakaa jela mpaka ukute mke wako kaolewa. Maneno gani haya? Naishia hapo, uchungu umenipanda mno, nashindwa kusema.
Umetakatisha nini?
Eti shamba nimetakatisha fedha, nimefungulia kesi ya utakatishaji fedha, iko humu na kesi iko mahakamani, na anapoitwa kuja kutoa ushahidi anashindwa.
Shamba ni lako. Nauliza, shamba ni lako.
Shamba la kwangu, na hata hakimu mwenyewe alipokuja hapa nilisema mbele ya mkuu wa gereza, shamba niliouza la kwangu, kwa nini pewa kesi ya utakatishaji? Hakika na mwezi wa 7
Na aliyekupa huyo ni polisi. Anaitwa nani?
Sangali na timu yake
RPC. Unamjua huyo Sangali?
yuko ofisi ya RCO
Unamjua huyo Sangali? Unamfahamu? Unaifahamu hii kesi? Kwamba huyo alitakatisha shamba lake, kwamba anatakiwa akae gerezani kwa maisha yote.
mpaka mke wangu aolewe.
Muite huyo Sangali aje hapa tukute hapa hapa. Ehe. Huyo aliyesingiziwa kesi Kurwa yuko wapi? Njoo hapa Kurwa. Jamani, tulieni. Msipotulia nitaondoka. Nimekuja kwa ajili yenu. Mimi ni mfungwa wa baadaye. Haya, Kurwa, hebu elezea hiyo ishu yako. Zungumza tu jina lako, ilikuwaje?
Kwa jina naitwa Kulu Alphonse Emeli. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017, ilikuwa tarehe 5, nilikamatwa na mafuta ya dizeli dumu 16. Baada ya kukamatwa na yale mafuta nikapelekwa kituo cha Nyegezi pale. Nimefikishwa Nyegezi nikaombwa hela milioni 1.
Hiyo hela nikawa sina. Nikamwambia jamani, mimi na 200,000. 200,000 wakakataa. Walipokataa wakanipeleka Central. Nilipofikishwa Central, baada ya hapo nikaunganishwa na watu wengine, nikafunguliwa kesi ya mauaji.
Kama umeua wapi?
Hata charge sheet haionyeshi tukio ni la sehemu gani mheshimiwa.
Ehe, mwingine mlikuwa na kiongozi wenu pale, njoo. Yule wa askari ameshafika?
Amefika afande.
Yuko wapi?
Mheshimiwa, niko timamu.
Haya, mweleze shida yake wewe. Si ulikuwa unasikia, mimi sitaki kurudia. Eleza hii shida iliyoelezwa na wafungwa hapa.
Askari, tuna shida mbili. Ya kwanza, na mahabusu amelalamika kwamba amebambikwa kesi, alikamatwa na mafuta, kaombwa shilingi 200,000, akaomba milioni.
Milioni.
Yeye alikuwa na 200,000, ukakataa, ukataka, ukasema utamuonyesha. Kwa hiyo yuko hapa amebambikwa kesi ya mauaji. Lakini ya pili, yupo mzee mmoja alikuwa diwani anaitwa Mzee Kijuu, anadai naye amebambikwa kesi na anaambiwa sasa yeye anahangaika huku kesi ya mauaji, lakini kwamba mke wake yeye atashughulikiwa kule ili akae huku, na ameuza shamba lake.
Vizuri mheshimiwa. Kwanza kwa jina naitwa Detective Sub Sergeant Sagari. Nambari yangu ni Echo 8153. Nafahamu juu ya ishu moja kati ya hizo mbili. Ishu inamhusu Mr. Hassan Kijuu. Mr. Hassan Kijuu alikamatwa baada ya taarifa kuwa imefunguliwa kituo cha polisi. Kukamatwa kwake bahati nzuri nimepata faili mimi mwenyewe. Baada ya kupata faili nikafanya utaratibu wa kumkamata, nikawa nimemkamata. Kwanza nilipomkamata mara ya kwanza alipiga simu kwa mheshimiwa jaji, ni jamaa yake. Mheshimiwa jaji nikaongea naye nikamwambia issue jinsi ilivyo, akasema okay, ataimaliza hapo. Baadaye akapiga issue yenyewe ilikuwa ni kugushi na kuuza eneo ambalo halikuwa la kwake. Baadaye alipiga simu tena kwa brigedia moja ya jeshi la wananchi. Baadaye akamwambia issue yake atapambana nayo polisi. Kwa sababu baada ya kumpa ile situation akaona kwamba kuna uhalisia wa lile tendo alikuwa amelifanya. Kwa hiyo katika upelelezi sasa, upelelezi mambo niliyofanya pamoja na kufika kwenye eneo la tukio, ni pamoja na kufika kwenye ofisi ya halmashauri ya Magu, kwa sababu eneo la tukio ni Kisesa. Baada ya pale nikawatafuta mashahidi na kumtafuta muhusika ambaye ni Msomali wa eneo lile pale. Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo Wasomali wanaruhusiwa kuwa na ardhi hapa.
Ni Msomali mwenye asili ya Tanzania.
Sema Msomali. Kwa hiyo Msomali yule ana shamba, na wakati kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 ya mwaka 99, ardhi yoyote haiwezi ikamilikiwa na mtu ambaye sio raia. Kwa hiyo Msomali ndiye amemleteleza huyu awe ndani.
No, sio hivyo. Najaribu kuongelea vitu ambavyo mimi nimevigundua kwenye upelelezi wa kesi hiyo. Na ni kwamba mheshimiwa, shamba lile ni la mtu mmoja anaitwa Hassan Mohamed.
Shamba lile ni la Msomali. Endelea.
Huyu ni mwenye asili ya Kisomali. Kwa hiyo vitu ndio
Asili ya Kisomali maana yake nini? Ni Msomali
ni Msomali, Mtanzania
Tanzania
au ni Mtanzania?
mwenye asili ya Kisomali, Mtanzania mwenye asili. Kwa hiyo nikapata vigezo vifuatavyo. Kitu cha kwanza nilichokipata ni hati ya malipo ya shilingi milioni, ilikuwa ni shilingi milioni 40 kupitia benki ya Buzuruga NBC ambayo ilipwa Mr. Kijuu. Hilo alikujitosheleza. Nikaenda tena kutafuta hati nyingine ambayo ni ya shilingi milioni 4. Mr. Kijuu alichukua pesa taslimu, aliandikiwa receipt kwamba akachukua shilingi milioni 4 na 225,000. Baada hapo nikatafuta uhalisia wa kile kiwanja kujua kwamba kuna ukweli gani kwamba jua hicho kiwanja. Nikaenda halmashauri ya mji wa Magu, nikaongea na afisa wa ardhi. Akaniambia kwamba kiwanja kile kilikuwa kimeshafanywa transfer kwa Mr. Jackson Uhuye baada ya kuuziwa na Mr. Kijuu. Lakini wamecancel zile transfer kwa sababu eneo lile ni la Mohamed. Amekianza kumiliki kile kiwanja tangu mwaka 1900 karibu na 90, baada ya halmashauri kuwa wamefanya nini, wamempimia ile eneo. Baada ya hapo sasa, nilichokifanya mimi kwa kifupi ni kwamba nikaandaa ile jalada nikapeleka kwa wakili wa serikali. Kwa wakili wa serikali, baada ya kusoma ushahidi uliokuwepo na documents, vielezo, akaamua kuandaa mashtaka. Ndivyo mheshimiwa.
Haya bana.
Lakini pamoja na labda nyongeza, baada ya kuwa
Umeshamaliza. Yule ofisa usalama yuko wapi? Hebu eleza tatizo lako, limezungumzwa hapa kwamba ulikusanya simu ukafanya nini na kadhalika, alieleza yule mtu. Yuko wapi huyo rafiki yangu? Karikenyi, uko wapi? Haya, kaa tu tulie, kaa hapo hapo. Ehe.
Sawa.
Nikusanya simu maana yake nitimize wajibu wangu wa kukusanya kitu ambacho hakitakiwi gerezani. Mimi ndio vitu vyote ambavyo havitakiwi kuingia gerezani, mimi ndio navikagua na kuvikusanya.
Viko wapi sasa hivyo visimu na nini?
Vipo ofisi ya mkuu wa gereza.
Kuna ulikusanya simu ngapi?
4.
Yaani hapa Butimba pawe na simu nne tu.
Ndio zilizo kamata.
Twende taratibu tu, kwa sababu mimi nafahamu humu kuna simu, kuna bangi, kuna nini. Najua kila kitu. Ndio maana nimekuja hapa sikutoa taarifa. Wewe gereza hili lote muwe na simu nne tu. Ati nasema uongo jamani?
Ndio nilizokusanya.
Kwa hiyo wewe siku hiyo uliwatafuta watu wane ndio ukawakusanyia simu zao, ehe.
Kila siku na kwenda na siku.
Kwa hiyo jumla ngapi simu umeshakusanya ngapi?
Sasa hivi zipo 4 na nyingine juzi tumekusanya zipo 5.
Mimi nikiamua sasa hivi kufanya ukaguzi nitapata nani simu nne tu. Kwa sababu mimi na maaskari hapa tena wengi tu. Naweza nikaanza kusearch hapa.
Upati simu.
Sipati. Na kwenye mabweni yao.
Ndio na kuanzia kusearch huko. Na search sana kwenye mabweni. Huyu amesema kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao anataka asikilizwe yeye. Anakuja na vitu viovu.
Kwa hiyo wewe hukutaka nimsikilize?
Yeye na amefanya vizuri tena, nashukuru.
Mimi nakuuliza, mbona wewe nakusikiliza? Kwa hiyo hukutaka yeye nimsikilize mimi?
Tena nashukuru Mungu amefanya hivyo. Nashukuru sana. Ameeleza ukweli, ameniinua wakati fulani.
Unajuaje amekuinua? Nikikunyoa nyota zako hapo atakuwa amekuinua.
Kwamba mimi nafanya hapana.
Halafu wewe naona una kiburi. Unazungumza mbele yangu kwamba amekuinua.
Kwamba nimesikika
Una uhakika gani kwamba mimi nitatoka na jibu gani kwako? Amekuinua.
sijui.
Yaani unazungumza hivyo mbele yangu.
Nimekosa. Niwe radhi.
Amekuinua.
Niwe radhi.
Kwa hiyo kuja kwangu hapa ulikuwa uje wewe uinuliwe.
Hapana. Nashukuru na nisamehe.
Mkuu wa magereza. Kwa hiyo nimekuja hapa kusudi huyu ainuliwe.
Hapana. Nisamehe Fati. Nisamehe.
Najua unafikiri unafanya mzaha.
Nisamehe.